إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم كما وعدتكم في الجمعة الماضية عنوانها يقول: هكذا كان يخطب المصطفى صلى الله عليه وسلم. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia kama nilivyowaahidi Ijumaa iliyopita, namshukuru Allah kutuwezesha kutimiza ahadi yetu hii, na tunamuomba atuwafikishe khutba hii ifike kwenu kwa ufasaha wa hali ya juu, itoke katika moyo wangu iende kukita katika nyoyo zenu. Anwani ya khutba, kichwa cha habari kinatuambia hivi ndivyo alivyokuwa akikhutubu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, innana alyawma ma'a al-Mustafa, leo tutaishi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innana alyawma ma'a khutabi al-Mustafa, leo tutaishi na khutba za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaifa kana yakhtub, jinsi gani alivyokuwa akikhutubu. Wa kaifa kana hadiyuhu fil khutbati, mwenendo wake, taratibu zake, uongofu wake, silabasi zake, sistimu zake, muundo wa khutba yake ilikuwaje? Kaifiyatu wa nawiyatu khutbati al-Mustafa, aina na namna ilivyokuwa khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, innahu asadul manabir, tutaishi na yule ambaye ndiye simba pekee mwenye uwezo wa kutamba katika mimbar. Wa maa muassis almanabir, tutaishi na yule ambaye ndiye mwanzilishi wa mimbari za Ijumaa. Wa maa muassisi khutbati aljumua, tutaishi na mtume wetu Muhammad ambaye ndiye mwanzilishi wa khutba za Ijumaa. Leo tutaiangalia mimbari yake ilivyokuwa hapo awali na sasa ilivyo, na ni nani aliyejenga mimbari hiyo. Leo tutajua insha Allah anapokuwa juu ya mimbar anakuwaje. Leo tutajua insha Allah khutba yake alikuwa akianza na nini. Leo tutajua namna gani khutba zake zilivyokuwa zikiliza na kuhofisha Waislamu. Leo tutajua khutba zake namna gani zilivyokuwa darsa tosha kabisa. Mambo mengi biidhni al-Maula jalla fi ula kuhusiana na khutba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuanze na mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi biraqam 3583. Moja kwa moja tutaanza na hadithi ya Ibni Umar, Abdullah ibn Umar, aliyoipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi nambari 3583.
Alipokuwa akielezea mimbar ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema inna mimbarahu kana thalatha darajat, hakika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ina ngazi tatu. Wakana qabla dhalika kana yakhtubu ala jiz'in yastanidu ilayhi, falamma tahawwala ila almimbar alladhi banahu lahu as-sahabiyu aljalil Ibrahim an-Najjar, hanna al-jiz'u haninan sami'ahu ahlu al-masjid jami'an, fanazala an-nabiy min al-minbari wa dammahu fasakat. Abdullah ibn Umar anasema mimbari yake ilikuwa ina ngazi tatu. Kabla ya mimbari yenye ngazi tatu alikuwa akisimamia gogo la mtende. Mtende uliokatwa gogo lake ndiyo ililetwa msikitini hapa mbele, ndiyo alikuwa akisimama juu yake muda mrefu na kutolea khutba, mpaka siku moja sahaba anayejulikana kwa jina la Ibrahim An-Najjar kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wazo la yeye kutaka amjengee mimbar na badala yake aachane na gogo hilo. Na Mtume akaafiki, akamjengea mimbar yenye daraja tatu, ngazi tatu, yenye mzunguko unapanda kisha unakuja unawaelekea watu. Siku ya kwanza kabisa, Ijumaa ya kwanza kabisa, aliposimama juu ya mimbari yake mpya, gogo lile likasogezwa kuwekwa pembezoni mwa msikiti. Khutba ya Mtume Muhammad ilishindikana kusomwa, gogo likaanza kutoa kilio. Imelia ndugu zangu, sauti ya kilio cha gogo la mtende likasikika msikiti mzima, jambo ambalo likampelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuakhirisha khutba yake na kuteremka juu ya mimbari yake na kwenda kuikombatia gogo lile. Ni gogo lisilokuwa na uhai. Unatambua thamani ya Mtume Muhammad. Limekwisha katwa, limekwisha kauka, akalikombatia na kulibembeleza, ndipo likanyamaza. Kuna riwaya zingine zinakuja, alinong'oneza na kuiambia usiwe na wasiwasi, utakuwa ni mtende katika mitende katika shamba langu siku ya Kiyama, katika pepo ya Allah. Ndugu zangu, mimbari yake iko katika hali kama hii, na mjenzi wa mimbari hiyo ni Ibrahim An-Najjar, sahaba wa Mtume Muhammad. Namna alivyokuwa akipanda katika mimbari yake, Al-Imamu Al-Baihaqi amepokea hadithi sahihi iliyotokana na Abdullah ibn Umar vile vile. Anasema kana sallallahu alayhi wasallam idha dana min al-minbar sallama ala man inda al-minbar thumma yas'ad fa idha istaqbala an-nasa biwajhihi sallama thumma qa'ada. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwasalimia Waislamu mara mbili anapoingia katika mlango wa msikiti siku ya Ijumaa. Atakapoingia alikuwa akitoa salamu kwa wale waliokuwa karibu yake. Kisha alikuwa akipanda katika mimbari yake, alafu anawaelekea watu kwa uso wake. Kisha anatoa salamu ya pili, kisha anakaa kitako kumsubiri Bilali aadhini ili aweze sasa kuanza khutba yake.
Jabir ibn Abdullah naye anapokea hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad ambayo imekuja katika kitabu cha Irshadul Faqihi juzuu ya kwanza kurasa 195. Anasema Jabir, kana idha sa'ida al-minbara sallama ala an-nas, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akipanda juu ya mimbari yake kuwaelekea watu Waislamu, kwanza alikuwa akiwapa assalamu alaikum wa rahmatullah. Na hii ni hadithi, ni ushahidi tosha unaoonyesha khatibu ni lazima awageukie watu atakapotoa khutba. Ni kinyume kabisa na ule upotevu unaoendelezwa na yule mzee wa Mkuranga Dundani aliyedai utume na unabii na hatimaye kuendesha khutba zake kienyeji, na khatibu wa msikiti wake anawapa Waislamu mgongo na kuelekea kibla, kwa madai ya kuwa asili ya Ijumaa ilikuwa rakaa 4, zikafanywa mbili na mbili zingine ndio khutba mbili. Kwa kuwa khutba mbili ni sehemu ya rakaa mbili, hauwezi kuswali rakaa mbili kwa kuelekea watu, lazima uelekee kibla.
لا شريك له، شهادة تبلغ قائلها أمله وتختم بالسعادة عمله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله عند اقتراب الساعات وأيده باللسن والبراع وعزه بالزهد.
Na amepata wafuasi katika hilo. Wamazala hayyan yurzaq hatta al'an, na mpaka hivi leo bado yuko hai na anaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anaendelea na upotoshaji wake. Ndugu zangu Waislamu, An-Nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yakhtubu qaima, anapokuwa juu ya mimbar alikuwa akikhutubu hali ya kuwa amesimama. Pokea hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 862, hadithi ya Jabir ibn Sumra, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yakhtubu qa'iman thumma yajlis thumma yaqum fayakhtubu qa'ima. Anasema Jabir ibn Sumra, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akikhutubu hali ya kuwa amesimama, kisha anakaa kitako, bimaana ile jalsa ya baina ya khutba mbili, kisha ananyanyuka tena kuendeleza kisimamo chake juu ya mimbari yake. Kisha akasema sahaba huyu, faman nabbaaka annahu kana yakhtubu jalisan faqad kadhab, atakayekuambieni ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alikuwa akikhutubu hali ya kuwa amekaa kitako, hakika amekwisha sema uongo huyo. Kisha akaapa akasema, wallahi sallaitu ma'ahu akthara min alfai salah, wallahi naapa nimesali na Bwana Mtume Muhammad zaidi ya sala za Ijumaa 2000, sijapatapo kumwona hali ya kuwa amekaa kitako akihutubu kwa kukaa katika mimbari yake ya Ijumaa. Na Qur'ani tukufu katika Suratul Jumua aya ya mwisho kabisa inathibitisha ya kuwa alikuwa akikhutubu hali ya kuwa amesimama. Aya iliyo maarufu kwetu sote, Allah anasema wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha watarakuka qaima, na watakapoona biashara au puuzi Wamemiminika wakaelekea kukimbilia biashara zile siku ya Ijumaa, hali ya kuwa weye Muhammad umesimama, wamekuacha, watarakuka qaima, wamekuacha hali ya kuwa umesimama juu ya mimbari yako, bimaana ukiendelea na khutba. Wao wakakatisha khutba wakakimbilia dunia. النبي صلى الله عليه وسلم كان يستفتح خطبته بحمد الله. Ufunguo wa khutba yake alikuwa akiufungua kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wako baadhi ya wanawachuoni wamesema alikuwa khutba zake zote akizifungua kwa kauli hii, innal hamdalillah. Na wako waliosema alikuwa akisema wakati mwingine alhamdulillah. Na hakuna tofauti baina ya alhamdulillah na innal hamdalillah. Tofauti ni nuni ya taukid iliyotangulia kabla ya inna alhamdulillah. Pokea hadithi aliyopokea Imamu Muslim, pia kaitazame katika Ahkamul Janaiz ya al-Imamu al-Albani ukurasa wa 29, anasema anna nabiyya kana yaqumu fayakhutub fayahmidu Allah wa yuthni alayhi bima huwa ahlun lahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimama juu ya mimbari yake anapotaka kuhutubu akimhimidi Allah kwa kusema innal hamdalillah au alhamdulillah. Kwanza anaanza kumhimidi, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza kwa sifa zote ambazo hakuna anayezistahiki isipokuwa peke yake Allah jalla fi'ula. Kisha alikuwa akipenda kusema man yahdihillahu fala mudilla lahu, ama yule ambaye ameongozwa na Allah, aliye ni yule ambaye Allah ndiye aliyemuongoa. Waman yudlil fala hadiya lah, na yule ambaye Allah ataamua kumpotosha hakuna wa kumuongoa. Kisha akimalizia inna khayra alhadithi kitabullah, hakika hadithi bora, simulizi bora, maneno yaliyo bora kabisa, kitabullah, ni kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu. Wa khayra alhuda huda Muhammad, katika riwaya nyingine wa khayra alhadi hadi Muhammad, na uongofu ulio bora, hakuna uongofu ulio bora isipokuwa uongofu wa Mtume Muhammad. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na mambo yenye shari katika mambo yote ni kuongeza vitu katika dini. Wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, na kila chenye kuongezwa katika dini ambacho Allah hajakizungumzia katika Qur'ani wala Mtume Muhammad, hicho ni bid'a na kila bid'a ni motoni. Haya ndiyo yalikuwa maneno ya Mtume Muhammad katika khutba zake nyingi kabisa. Naye amesema katika hadithi iliyo sahihi, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bihamdillahi fahuwa ajzamu, kila jambo ambalo halianzwi kwa kumhimidi, kwa kumshukuru Allah, jambo lolote ambalo unapolianza husemi innal hamdalillah, hakika si vinginevyo shukrani zote anastahiki Allah, au alhamdulillah, shukrani zote anastahiki Allah. Jambo lolote ambalo halianzwi kwa maneno haya, fahuwa ajidhamu, ni jambo ambalo si endelevu, ni jambo lenye kukatika tu. Kanat khutbatu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam tubaki wa tukhawif. Khutba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilikuwa khutba zenye kuliza, khutba zenye kuhofisha. Leo tunataka kuambia wale ambao hawajui sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Wajue na ni lazima watambue mwenendo na utaratibu na sunna zake katika khutba zake ni kukhofisha, ni kuliza, ni kuwa mkali. Hii ni sunna ya Mtume Muhammad. Pokea hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi katika Sahihu Jamii yake, hadithi nambari 2676. Katazame katika kitabu cha Aridhatul Al-Ahudhi kwa nambari ukurasa 340. Tazama pia kitabu cha Al-Abatil wal Manakir ukurasa 472. Pia katazame katika kitabu cha Al-Imamu Dhahabi Siyar A'lamu Nubala kwa nambari ukurasa 482, hadithi ya Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu qal, sahaba huyu anatusimulia, ametupigia picha halisi kabisa ya muundo mfumo wa khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan balighatan, moja ya masiku alitutolea waadhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waadhi iliyojaa balagha ya hali ya juu, ufasaha wa hali ya juu, waadhi, khutba ambayo imekamilika, haina kasoro hata kidogo. Faqala rajul, moja katika masahaba ameingiwa na uoga kama ambavyo wote walivyoingiwa na uoga. Anasimulia, anasema hatta dharafat minha aluyun, mpaka macho ya masahaba wote zimeanza kutoa kudondosha machozi. Wawajilat minha alqulub, mpaka nyoyo zao zikaanza kupatwa na hofu za hali ya juu, mpaka akasimama sahaba mmoja hali ya kuwa machozi yanamlenga lenga, moyo wake unatetemeka, msikiti mzima wamejaa hofu. Kisha sahaba yule akasema, ya Rasulallah, kaannaha mauidhatu muwaddi, ewe Mtume wa Allah, tunahisi khutba yako hii, mawaidha yako haya kana kwamba ni mawaidha ya kuaga, hautoonana nasi baada ya leo. Faausina, basi ya Rasulullah, tuusie, tupe wasia, tuna wasiwasi leo namna ulivyokuwa mkali, namna ulivyobadilika, namna unavyotukhofisha, inawezekana ukawa ndio unatuaga. Tuachie wasia utakaotusaidia. Akasema Mtume Muhammad, usikum bitaqwallah, ninakuhusieni kumcha Allah, wasam'i wat-taa, na kuhusieni pia muwe wasikivu watiifu. Wa in taamara alaikum abdun habashi, hata ikiwa kiongozi wenu aliyetawalishwa juu yenu ni mja ambaye ni mtumwa ambaye ni mweusi. Anawahusia Makuraish ambao ni watu weupe waliokuwa wakijiona ni bora kwa sababu ya weupe wao. Anawaambia, nakuhusieni ucha Mungu na nakuhusieni mumheshimu kiongozi wenu na mumtii, muwe wasikivu watiifu kwake, hata kama atakuwa ni mtumwa mweusi ndiyo kiongozi wenu ambaye aliyechaguliwa juu yenu. Kisha akasema, fa innahu man yaish minkum, kwani hakika atakayejaliwa katika nyinyi kuishi muda mrefu, atakayejaliwa kupewa umri mrefu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi sana katika umma wangu.
Alaikum bisunnati, kipindi hicho ambacho umma wangu watagawanyika, watakuwa makundi mbalimbali, madhehebu mbalimbali, vyama mbalimbali, nyinyi msijiunge na dhehebu lolote, kundi lolote, chama chochote. Nyinyi mfanye nini? Faalaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu mimi, wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna ya makhalifa wangu wanne waongofu almahdiyina, ambao Allah amewapa uongofu kutoka kwake, min ba'di, baada yangu mimi. Tamassaku biha, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu wanne. Waaddu alaiha binnawajidh, tena muyakamate kwa magego yenu. Wa iyyakum wa muhdathati lumur, najiepusheni kuzuazua mambo katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani hakika kila chenye kuzushwa ni bid'a. Hii mimi na wewe inatutosha tukafahamu wazi kabisa namna alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa nitabakisha hadithi iliyo sahihi, hadithi iliyo nzito kabisa inayoeleza namna alivyokuwa katika khutba yake. Hadithi hii insha Allah nitaijalia kuwa ni hadithi ya mwisho katika khutba yangu hii. Kana al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam yukallimu an-nasa wa huwa ala minbarihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, moja ya taratibu zake katika khutba zake alikuwa haachi watu wakakosea ndani ya siku ya Ijumaa, ndani ya msikiti wa Ijumaa. Akiona makosa alikuwa akikatisha khutba yake na kurekebisha makosa, na alikuwa akiwasemesha masahaba hali ya kuwa yuko juu ya mimbar, na wao walikuwa wanalazimika kumjibu. Maana wanawachuoni wanasema ndiye kiongozi pekee aliyehutubu juu ya mchanga, hakuwa na jukwaa lolote hapo awali. Amewahi kuhutubu juu ya mnyama wake, akahutubu juu ya mimbar. Hakuna ambacho hajakikalia, hajakisimamia juu yake katika kutoa khutba mbalimbali. Hadithi aliyopokea al-Imamu Abu Daud kwa nambari 1116 na al-Imamu Ibn Majah kwa nambari 1114, hadithi ya Abu Huraira na Jabir ibn Abdullah. Wanaeleza moja ya masiku alipokuwa katika khutba yake ya Ijumaa, akatokea sahaba anaitwa Sulaik al-Ghatafani. Alipoingia akakaa kitako moja kwa moja kusikiliza khutba ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume akamuuliza, asallaita ya Sulaik, umesali tahiyatul masjid rakaa mbili ewe Sulaik? Akasema la ya Rasulallah. Akamwambia fasalli rak'ataini watajawaz fihima, simama, inuka, usali tahiyatul masjid raka mbili, ifanye kuwa nyepesi, usirefushe ili upate muda kusikiliza khutba. Imekuja pia katika sahihu mbili, Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 931, Sahihu Muslim hadithi nambari 55, hadithi ya Jabir ibn Abdullah anasema anna rajulan dakhala al-masjida yawma al-jumu'ati wa Rasulullah yakhtubu faqala lahu asallaita qala la qala fasalli rak'ataini. Hivyo hivyo siku nyingine Jabir ibn Abdullah anatuambia kuna sahaba aliingia msikitini tena. Sahaba huyu hapa hakutajwa jina kama alivyotajwa Sulaik ibn Qatfani. Bwana Mtume akamwambia umeswali rakaa mbili? Akasema hapana. Akamwambia simama na uswali rakaa mbili. Ndugu zangu Waislamu, sote tunakumbuka ya kuwa hadithi sahihi ya sahaba mmoja, maana hapo katika khutba ya pili nitawasomea hadithi inayoonyesha alikuwa akibadilika Mtume mpaka rangi katika mimbari yake ya Ijumaa, hasa anapoitaja kiyama alikuwa akibadilika zaidi. Sasa siku moja akazungumzia kiyama, sahaba mmoja akachanganyikiwa, akajikuta akasimama, akamwambia mata saa ya Rasulullah, kiyama ni lini ewe Mtume wa Allah? Akamnyamazia, akaendelea na ile khutba. Kisha akamgeukia akamwambia wama a'datta laha, umeandaa nini kwa ajili ya hiyo kiyama? Anaendelea kufundisha tena nje ya mimbar, anakwenda chini ya mimbar kuzungumza na mtu. Umeandaa nini? Umeiandalia nini hiyo kiyama? Akasema la shay'a illa inni uhibbu Allaha wa rasulah. Anasema wallahi sina maandalizi ya aina yoyote kwa ajili ya hiyo kiyama isipokuwa moyo wangu umeshiba kweli kweli mapenzi ya Allah na mapenzi ya mtume wake Muhammad. Ndipo akamfariji akamwambia, anta maa man ahbabta, pata habari njema wewe, usiwe na wasiwasi wewe mwenye kuihofia kiyama mpaka unaulizia ni lini kiyama. Pata habari njema ya kuwa siku hiyo utakuwa pamoja na wale uliowapenda. Mpaka Anas akasema hakuna hadithi iliyotufariji masahaba kama hadithi hiyo, kwa sababu mimi Anas nampenda sana Mtume na hakika nitakuwa naye. Nampenda sana Abu Bakar As-Siddiq na hakika nitakuwa naye. Nampenda sana Umar ibn al-Khattab, nina hakika nitakuwa naye. Nampenda sana Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, nina hakika nitakuwa nao siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, hii hadithi ameipokea al-Imamu Al-Bukhari kwa nambari 3688. Kumbuka pia hadithi ambayo tuliwahi kuitolea khutba nzima katika mimbari hii ya yule bedui aliyekuja huko alikotoka, akasimama katikati ya msikiti akamsimamisha Mtume Muhammad na kumkatisha khutba yake, na akamwambia ya Rasulullah, halakatil amwalu wanqata'at subul, ewe Mtume wa Allah, mali zetu zimeangamia, njia zetu zimekatika, ukame umeenea, tunashindwa kutoka wafanya biashara, barabara zimeharibika, mali zimeharibika, tuombee kwa Allah atuletee mvua. Na kwa taarifa yako, hajapatapo Mtume Muhammad katika maisha yake kumuumbua, kumtaja mtu kwa jina juu ya mimbari yake akamfadhihisha katikati ya Waislamu. Hata yule aliyemkatisha kafanya kosa kumkatisha imamu akiwa mimbarini. Tena imamu mwenyewe ni imamu wa maimamu ambaye ametuambia atakapopanda khatibu mimbarini asizungumze yoyote, na mwenye kuzungumza amefanya upuuzi, na mwenye kufanya upuuzi hana Ijumaa. Hakumwambia kaa kitako, we ni mpuuzi, umefanya upuuzi na Ijumaa huna. Aliposema tuombee ya Rasulullah, pale pale akanyanyua mikono akasema Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Ewe Allah, Tuletee mvua. Akaomba dua hii mara tatu. Hakuteremka katika mimbari yake isipokuwa mawingu yamekwisha jitanda na mvua kubwa imenyesha kuanzia Ijumaa ile mpaka Ijumaa iliyofuata. Akaendelea na khutba yake, msikiti wake unavujisha, msikiti wake ni mchanga ndani, masahaba wanaswali katika matope, Ijumaa ya Mtume Muhammad. Akarudi tena sahaba yule yule kukatisha khutba ya Mtume, anamwambia Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mali zetu zimeangamia, wanqata'at subulu, njia zimeharibika, mvua imekuwa kubwa sasa, imeua wanyama wetu, imekata barabara zetu, hakuna namna ya kuenda, hali imekuwa ni mbaya, tuombee kwa Allah azuie mvua yake. Nini Mtume alifanya? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu na kwa ikhlasi za hali ya juu, na atuvishe vazi la siha na afya njema, na atuepushe na kila maradhi. Atupe ulinzi wa kutosha kutoka kwake, atuhifadhi mbele yetu, nyuma yetu, kuliani kwetu, kushotoni kwetu, na hata juu yetu na hata chini yetu. Anarudi tena sahaba yule kusema maneno yale yale, ya Rasulullah, halakatil amwalu wanqata'atis subul, ewe Mtume wa Allah, mali zetu zimeangamia. Mwanzo mali zinaangamia kwa sababu ya ukame na ukosefu wa mvua, kwa sababu mali zao wakati huo ni wanyama, ni ufugaji. Sasa tena mvua imekuwa kubwa, inaangamiza tena. Kukosa mvua kukawa madhara kwa wanyama, na mvua kubwa kabisa ikawa ni madhara vile vile kwa wanyama. Tuombee kwa Allah aizuie mvua yake. Akanyanyua tena mikono kana kwamba sahaba yule ndiye boss, anamwagiza Mtume. Na Mtume alikuwa haumbui masahaba zake. Wallahi, hata anapomkosoa mtu hasemi fulani nimekuona jana usiku, anatumia kinaya, anatumia fumbo, anasema ma balu aqwamin yaf'aluna kadha wa kadha, wana nini wale ambao wanaofanya kadha na kadha. Hata aliposingiziwa mke wake kipenzi chake Bibi Aisha na Mayahudi na wafuasi wao wanafiki kuwa Aisha amezini na sahaba mmoja, alipanda juu ya mimbar, ameshapata orodha ya wale wanaopigia debe lile. Kwa bahati mbaya mkumbo ule uliwakumba mpaka masahaba watakatifu. Msomaji wa mashairi wa Bwana Mtume Muhammad Hassan ibn Thabit naye amejikuta akaambukizwa gonjwa lile, akaamini Aisha kamsaliti Mtume, akawa anamsema Aisha vibaya. Mtume ameletewa orodha ya majina wanaomtuhumu mke wake na waliomtengenezea skendo ile. Wallahi hakuwataja kwa majina, akasimama juu ya khutba, juu ya mimbari yake, akaandaa khutba nzima, akasema jamani, kuna watu wananiudhi, kuna watu wananinyima raha, kuna watu wananidhuru kwa kuchafua familia yangu.
Kuna watu, hasemi fulani na fulani. Na insha Allah khutba hii yenye anwani hajapatapo Mtume Muhammad juu ya mimbari yake kutaja jina la mtu katika kumfedhehesha, tutaiandaa na Allah tuwafikishe tuiandae na kwenu. Ndugu zangu Waislamu, imekuja hadithi nyingine ambayo pia ni sahihi. Sahaba mmoja alichelewa huko alikochelewa, akawa anakuja na kukata shingo za watu katika khutba ya Ijumaa. Mtume akasimamisha khutba yake akamwambia, ijlis, kaa kitako, kaa hapo hapo ulipo, faqad adhaita wa anaita, hakika umeudhi sana wenzako na pia umechelewa. Kwa hivyo msikiti wake ulikuwa ni darsa kweli kweli, anaelekeza, hasubiri jambo lipite mpaka kesho yake. Hapo hapo alikuwa akitoa angalizo, maamrisho na makatazo juu ya mimbari yake tukufu. Pia imekuja hadithi iliyo sahihi kabisa katika Sahihu Muslim, katika khutba yake ya Ijumaa, anapozungumza na kumtaja Allah alikuwa akinyanyua kidole chake cha shahada, na hata katika kuomba dua alikuwa hanyanyui mikono yake miwili kuomba dua. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Bishr ibn Marwan alipomwona khatibu mmoja wa Ijumaa alipofika kwenye dua akanyanyua mikono namna hii, akamwambia qabbaha Allahu hataini liyadaini, Allah aziangamize mikono yako hii miwili. Sijawahi kumwona Mtume juu ya mimbar ya Ijumaa anapoomba dua isipokuwa alikuwa akinyanyua kidole chake cha shahada. Na hivi ndivyo alivyokuwa akihutubu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa nataka nikupe maajabu. Inawezekana kwako si maajabu hadithi hii umepatapo kuisikia, lakini kwa yule ambaye hajapatapo kuisikia kwake ni maajabu. Hadithi sahihi aliyoipokea Alimamu Tirmidhi kwa nambari 3774 na Alimamu Ibn Hibban kwa nambari 639. Hadithi ya Buraida anasema kana sallallahu alayhi wasallam yakhtub idh jaahu al-Hasan wal-Husayn alayhima qamisani ahmarani yamshiyani ويعثران فترك المنبر صلى الله عليه وسلم فحملهما ووضعهما بين يديه ثم قال صدق الله إنما أموالكم وأولادكم فتنة. Moja masiku akiwa katika khutba yake ya Ijumaa ameshakuwa mkali kama kawaida yake. Bibi Fatma aliwaandaa wale watoto wake wajukuu wa Mtume Al-Hasan wal-Husain, Allah awarehemu na awaie radhi na awalaze pahala pema peponi. Wajukuu wa Bwana Mtume tunatamani kuwazungumza na insha Allah tutawazungumza. Alishawavalisha vizuri, nendeni nendeni mkaswali nyuma ya babu. Alipowaona Mtume wale wajukuu zake bado wadogo, wamevalishwa nguo nyekundu, hawajui waende wapi, watu ni wengi. Wallahi alisimamisha khutba yake na akateremka na kwenda mpaka nje na kaenda kawabeba kawaleta hapa mbele yake. Kisha akasema, ndugu zangu, ama kweli Allah amesema ukweli pale aliposema hakika ya mali zenu na watoto wenu ni fitna. Si mnaona nimeacha mimbari mimi kwa ajili ya kuwakimbilia hawa. Na kuna siku alikuwa anafundisha namna ya kuswali, pale alipowaambia sallu kama raaitumuni usalli, alisali juu ya ngazi za mimbari yake, anaonyesha kwa vitendo. Umar bin Khattab Imethibiti kwake akihutubu akasoma Suratu Nahli yote katika khutba yake ya Ijumaa. Alipofika katika sijda akateremka, akashuka chini, kaelekea qibla, akasujudu, Waislamu wakasujudu. We leo khatibu upatwe na haja ndogo tu, ama uiachie mbele ya watu ufedheheke, au uende ukapunguze maji, ole wako, gumzo msikiti mzima, utadhani si binadamu, we ni malaika. Sasa Mtume anateremka, anakwenda kupokea wajukuu zake, anarudi tena mimbarini. Itokee siku moja khatibu wetu wa msikiti wetu ndo aone wanaye sasa wameingia na wao, akaona ngoje nichukue na sunna hiyo nikawabebe. Hayo madongo mpaka kiyama hayatoisha, na utaambiwa kaleta dhehebu jipya na dini mpya katuletea. Ndugu zangu Waislamu, Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam kana yutilu al-khutbata wa yuqsir. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akirefusha khutba zake na akifupisha, na dalili nyingi zinaonyesha alikuwa akifupisha khutba zake. Hadithi ni nyingi na ni sahihi, ila wanawachuoni wakaja kuikhtilafiana, wakasema tunaposema khutba za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwa ni fupi. Fupi kivipi? Zilikuwa ni dakika ngapi? Ufupi wake ulikuwaje? Alinifurahisha Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin na Sheikh Ibn Jibrin rahimahumullah wa rahima jamia ulamaina al-ajilla, walipokuwa wakizungumzia khutba ya Mtume ilikuwa ni fupi, wakaleta khutba moja aliyoitoa akawasomea Waislam Suratu Qaf wal Qur'anil Majid zaidi ya aya 50. Wanasema Mtume aliwahi kutoa mara kadhaa sura hii mimbarini, anasoma kwa murattal, anasema bismillahir rahmanir rahim, Qaf wal Qur'anil Majid, aya baada ya aya, alafu anakuja na fasiri. Wanawachuoni wakasema haya, soma wewe Qaf uje uifasiri, itakuwa muda gani inachukua khutba yako hiyo? Al-Imamu Al-Allama Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya anasema katika kitabu chake mashuhuri kabisa Zadul Ma'ad fi Hadiyi Khairil Ibad, ukurasa wa 157 chapa ya Daru Ibn Rajab, anasema wakana sallallahu alayhi wasallam yuqsiru khutbatahu ahyanan wa yutiluha ahyana, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mwingine akifupisha khutba yake na wakati mwingine akirefusha khutba yake, bihasabi hajati nnasi ilayhi, kutokana na haja ya watu, kutokana na ile mada aliyoifikisha kwao. Wakanat khutbatuhu al-arida atwala min khutbatihi ar-ratiba, na khutba zake za dharura anapozungumzia matukio ya dharura, basi ilikuwa ni ndefu zaidi kulikoni khutba zake za kawaida. Laqad ajma'a ulamauna al-ajilla annahu laysa hunaka nassun sahihun sarihun dhakara miqdara al-khutbati, hal huwa rubu sa'a am nisfu sa'a am sa'a. Wanawachuoni wametaja ya kuwa mpaka sasa hakuna dalili iliyo sahihi, iliyo wazi kabisa, iliyotueleza khutba ya Mtume ufupi wake ulikuwaje, robo saa, nusu saa au saa nzima. Japokuwa hadithi zinaonyesha alikuwa akifupisha khutba na akirefusha sala, huo ufupi wa khutba ulikuwa ukichukua muda gani? Mmoja wao akanifurahisha, alisema kwa kuwa Mtume ni Mwarabu na anazungumza kwa Kiarabu na aya ya Qur'ani akisoma kwa Kiarabu na anazungumza na Waarabu, alikuwa haifasiri khutba ile. Mfano leo ukipewa khutba moja ya Mtume alafu akapewa khatibu yoyote katika mimbari za Ijumaa, hebu fikisha khutba hii pasina kuzidisha wala kupunguza, kama alivyofikisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima atachukua muda mkubwa kulikoni muda ule aliochukua Mtume Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu Sisi si Waarabu, tunaposoma aya tutaisoma kwa Kiarabu kwa tartil, kisha tutaitafsiri Kiswahili, muda lazima utaongezeka. Tunaposoma hadithi kwa Kiarabu lazima tunahitaji kuitafsiri watu waielewe zaidi. Ama Waarabu wale walikuwa hawafasiriwi, wanaelewa moja kwa moja. Pamoja na hayo, sikiliza hadithi ya Ummi Hisham binti al-Harith na ukhti Umra radhiyallahu anhuma, wanasemaje? Hadithi imekuja katika kitabu cha Alwahmu wal Iham juzu ya pili ukurasa 387, anasema Ummu Hisham, ma akhadhtu qaf wal Qur'ani al-Majid illa an lisani rasulillah kana yaqra'uha kulla jum'a ala al-minbari idha khatab. Mama huyu Ummu Hisham na mama mwingine bintu ukhtu Umra, mama hawa wawili wanasema sura hii Qaf wal Qur'ani al-Majid tumejifunza kupitia katika kinywa cha Mtume Muhammad katika khutba zake za Ijumaa. Mara kwa mara alikuwa akisoma sura hii mwanzo mwisho kwa sauti nzuri na akiwatafsiria neno hadi neno. Sasa ikiwa hivi hivi ndivyo ilivyo, ni lazima khutba yake ilikuwa ni ndefu. Wanawachuoni wanasema khutba ilikuwa fupi, lakini ufupi wake kwa sasa sisi tukiichukua lazima kwetu itakuwa ndefu kwa sababu ya kuisherehesha na kutoa maana kamili ya maneno yale ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa Qaf wal Qur'ani al-Majid Mtume anaisoma aya ya kwanza mpaka aya ya mwisho, fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Hebu siku moja tujaribu tuje na Qaf tu na msahafu, aya baada ya aya tuifasiri, alafu tuangalie inachukua muda gani. Hakuna dalili mpaka sasa inayoonyesha Mtume alihutubu khutba zake zote mbili dakika 10 wala 20 wala 30. Atakaye kwambia hayo amekudanganya. Hakuna dalili sahihi iliyo wazi iliyoeleza khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua muda gani. Nataka nihitimishe khutba yangu kwa ile hadithi niliyowaahidi. Hadithi sahihi ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 867, hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Kupita katika khutba hii na kupitia katika hadithi hii tunataka tuelimishe wale wasiojua sunna ya Mtume Muhammad. Kuna watu huwa wanashangaaga wakiona makhatibu wanakuwa wakali mimbarini, na hata kufikia hatua wanasema anatumia sauti kubwa sana, sauti yake kali sana kwenye khutba. Hawa ni maskini, tuwasaidie kwamba haya ni mafundisho ya kiongozi wetu Mtume Muhammad. Sasa hadithi hii katika Sahihu Muslim kwa nambari 867 anasema sahaba mpokezi wa hadithi hii, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama kana idha khataba ihmarrat aynah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikhutubu macho yake yanakuwa mekundu. Wa ala sautuhu, na sauti yake inakuwa juu. Washtadda ghadabuhu, ghadhabu yake inaongezeka zaidi. Ihmarrat ainah, macho yanabadilika rangi, yanakuwa ni mekundu. Wa ala sautuhu, sauti yake inakuwa kali, inakuwa ya juu kabisa. Washtadda ghadabuhu, ghadhabu yake inakuwa kubwa kabisa. Kaannahu hatta kaannahu mundhiru jaish, utadhani anaionya jeshi, utadhani yuko vitani, anatoa agizo, anawajenga jeshi lake kwenda kupambana. Kumbe anaongea na waumini ndani ya ibada ya Ijumaa. Kisha alikuwa akipenda kuambia sabahakum wa masakum, Allah awaamshe Asubuhi yenu hii aijalie iwe asubuhi njema kwenu, na jioni yenu hii Allah awajalie iwe jioni njema kwenu. Wakana idha dhakara saa ihmarrat aynah wa ala sautuhu washtadda ghadabuhu kaannahu mundhiru jaish, na alikuwa hasa akitaja kiyama macho yake yanabadilika rangi, yanakuwa miekundu na sauti yake inakuwa kali na ghadhabu yake inaongezeka zaidi, kana kwamba analiagiza au kulionya jeshi. Naam, innahu asadul usud, huyo ndio Mtume Muhammad, simba wa masimba. Innahu sayyiduna Muhammad asadul mimbari wal kalima, huyo ndio simba wa mimbar na simba wa maneno. Innahu farisul mimbari wal kalima la yumathiluhu ahadun fil khitaba wala fil balagha wala fil fasaha. Hakuna anayemweza kwa kutoa khutba, hakuna anayemweza katika ufasaha, hakuna anayemweza hata katika balagha. فيا من تستهزئ بسنة المصطفى ألا تعلم أن هذه من سنن المصطفى؟ Ewe unaifanyia istihzai sunna za Mtume Muhammad, hujui basi ya kuwa sauti kuwa kali, macho kubadilika rangi, ghadhabu kuwa kubwa mimbarini, kuwa hili ni katika sunna ya Mtume Muhammad? Hujui hilo? In kunta ta'lamu dhalika fahadhihi musiba, ikiwa unalijua hilo lakini unajaribu tu kuwakebehi, kuwafanyia istihzai makhatibu wenye kumuiga mtukufu wa daraja Mtume Muhammad, basi ujue hilo ni msiba mkubwa sana kwako. Wa in kunta la ta'lam falmusibatu a'dhamu, na ikiwa hujui kabisa kwamba haya ni katika mafundisho na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi lazima ujue ya kuwa msiba ni mkubwa zaidi. Alaysa min albalwa bi annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri, idha kunta la tadri ولست كمن درى فكيف إذا تدري بأنك لا تدري. أرى الجهل المركب شر دائي إذا تسربل بالغباء، فإن مزج بإعجاب وكبر فذلك إذا عناوين الشقاء. Nihitimishe khutba yangu kwa kutoa pongezi wale wote wanaosimama juu ya mimbar za Ijumaa kwa kumwiga Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ila al-islam as-sahih raddan jamila, ruddana ila al-Qur'ani was-sunnati raddan jamila, ردنا إلى التوحيد الخالص ردا جميلا، ردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم ارفعنا دائما وأبدا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا، فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.